Ndivyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, Mkiingereza ni nini?
I don't know.
You don't know?
No.
Pima basi.
Sio, yani siongei Kiingereza mbele za watu.
Kwa nini sasa?
Na sipendagi tu.
Kwa nini? Onyesha basi kidogo kwamba wewe una dream ya kuja kuwa daktari.
Ongelea mambo mengine.
Neno moja basi mu English.
Mu English.
Yeah.
Gapa, Gapa, TV, TV, Gapa, Gapa, TV, TV.
Ndugu mtazamaji wa Gapa TV, tupo live muda huu tunapiga mastori na moja kati ya warembo kutokea Georgia, na si mwingine mtamfahamu jina lake, anaitwa nani na anafanya kitu gani hapa USA, au sio? Dada, mambo mzima?
Poa. Yeah.
Napendeza, unavalia orange nini?
Yeah, asante.
Da, I say hivi tunataka kujua wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martha. Ukitaka unaniita Kadete au MG.
MJ, au sio?
Yeah. Yeah.
Hivi Martha, wewe una miaka mingapi ya kuzaliwa?
Mimi bado mtoto na miaka hivi naingia 12.
Ah, 12. Wewe unaonekana mkubwa sana, shape sana nini?
Yeah. Kawaida mwili tu unajua tunakula vizuri.
I say, wewe still trader.
Yeah.
Vipi, unasoma?
Yeah.
Sala ngapi?
12th grade.
12 grade.
Yeah.
Oh, mwaka huu utahitimu au vipi?
Yeah. Kama kawaida.
Hebu tuambie hapa Marekani unajihusisha na mambo gani tofauti na shule?
Mimi ni mwanakwaya.
Mwanakwaya?
Yeah.
Kwaya gani?
Ushindi kwaya.
Kwaya za Injili au?
Yeah, Injili.
Oh, hebu tuambie hivi changamoto zipi ambazo waga zipo kwenye kwaya?
Ni changamoto nyingi tu.
Kama ipi?
Yeah, unaweza kufanya kitu, yeah? And then
Unashinda kuongea ongea?
I don't know.
Ah, you don't know.
Yeah.
Kweli? Kwa tuachana na swala la kwaya. Waga upo sana ukase.
Nipo.
Nakudaga sana kwenye mambo ya urembo urembo nini, tuambie we vipi? Baby baby shemeji, ndo anafanya kazi ama vipi?
No, mimi mwenyewe natumika kazi.
Mbona ulisema kwamba you still under age?
Yeah, but I'm boss lady.
Boss lady.
Yeah, what class nzima.
Mtu wa hela baby. Au sio?
Yeah.
Sasa mpenzi wako anaitwa nani? Upo kwenye mahusiano lakini?
Mi mwanafunzi.
Kwa upo kwenye mahusiano.
Mi bado mtoto.
Hujataka kuingia kwenye mahusiano.
Na
Kwa hiyo tutegemee lini tutakuja kuingia kwenye mahusiano?
yani sio sasa.
Bado unapambana shule?
Yeah.
Neno moja basi kwa wale wote ambapo wapo kwenye mahusiano na bado wapo shule.
Wapo kwenye mahusiano tu niwaambie wawe waangalifu. Yeah.
Kwa angalifu.
Yeah, na kwenye shule waendelee tu wasi give up.
Kwa hiyo au wanafunzi ambao wanaorendezwa au watoto wa shule wanaweza tuambiaje?
Anaweza tu kuwapa pole.
Pole.
Yeah, kwa sababu wanaenda na rendezo na miaka haijaenea.
Sasa vipi, twende kwanza kwenye English skill kidogo. Wewe si ni mwanafunzi?
Of course.
Hivi tukitaka kusema mtoto akuavyo ndivyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, Mkiingereza ni nini?
I don't know.
You don't know?
No.
Pima basi.
I don't know.
Shule, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo vipi, ulisema utamaliza mwezi gani, mwaka gani?
2024.
2024?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo utaenda college ama utaishia hapo?
Yeah.
Utaenda college.
Yeah.
Mbona wakimbizi wengi wanafanya wakienda college wakisoma mwaka mmoja, mwaka wa pili wana quit, alafu mwisho wa siku wanarendezwa. Unaongeleaje ama wanaingia tena kwenye ma warehouse company?
Hao ni wale watu
Una ndoto ya kuja kuwa nani?
kwa yani doctor. You know?
Doctor, nurse, vyote.
Yeah. Yeah, vyote.
Oh, sawa. Vipi kuhusu English?
No comment about it.
No comment?
Yeah.
Sasa utakuwa doctor Kiingereza.
Mi sio yani siongei Kiingereza mbele za watu.
Kwa nini sasa?
Na sipendagi tu.
Kwa nini? Onyesha basi kidogo kwamba wewe una dream ya kuja kuwa daktari.
Ongelea mambo mengine.
Neno moja basi mu English.
Mu English.
Yeah.
Kama neno gani? Unataka
Neno yoyote tu ya kusema, wewe si ni unataka kuja kuwa daktari ama nurse.
Ya neno moja tu mu English. Ongea, mimi nataka kuja kuwa nurse, Mungu akinisaidia. Kwa hiyo nawaombeni muniombee. Mbona umecheka? Ongea.
Na sitaki tu kuongea.
Kwa nini? Wewe mtu wa shule lakini.
Yeah, mimi mtoto wa shule ba
Ongea tu. Guys, mimi nitakuja kuwa nurse. Kwa hiyo nataka mniombee na I promise nitakuwa daktari. Kwa hiyo naomba maombi yenu.
yeah.
Pima tu. Ongeza sauti kidogo. Wakusikie.
Nikizana nisikia.
Okay, ongea basi.
Yeah, I wanna be a nurse. Yeah.
What?
I say I wanna be a nurse.
Oh, you wanna be a nurse? Okay. Kwa hiyo usema wakuombee nini vitu kama na hivyo.
I think ushaongea hivyo tu.
Sasa vipi kwa wale watu ambao wanaozidi kukatisha ndoto za sisi, ama kwa mfano kuna mtu anakuja kukatisha ndoto, mnaingia kwenye mahusiano nini, anaweza kuambia acha shule tuane, vipi unaweza mwambiaje?
Mimi hakuna mtu ambaye, yani hakuna mtu ambaye anaweza kunidanganya eti niache shule kwa sababu ya kuoana because mimi bado mtoto. Ha? Na hata miaka 15 sijafikisha, nitaanzaje kuingia kwenye mahusiano?
Kwa hiyo utapambana na shule.
Of course.
Promise basi wazee wanaotuangalia ama wazazi wako wanaotuangalia sasa hivi kitu kimoja.
Yeah, na promise wasijali kuhusu mimi. Nitaendelea na masomo and nitamaliza. Na nitaendelea mbele.
Utakuja kuolewa.
Kuolewa ipo but not right now.
No right now.
Yeah.
Neno moja basi kwa watazamaji wote wanaotutazama. Mu English lakini. Wewe si mtoto wa shule lakini.
Why unapenda English?
Kwa sababu wewe ni mtoto wa college.
But English is not my language. So
Okay, basi ongea basi mu Kiswahili.
yeah, waendelee kufuata Ga Power TV. Yeah, kuna mambo mengi. Mtu ambaye haja subscribe, asubscribe Ga Power TV. Yeah.
Neno moja kwa wale watu ambao wanaokatisha tamaa, usisomi, hakuna shule hapo nini.
Niwaambie tu wasogeze kitu wakae. Mimi nitaendelea na masomo kwa sababu mimi huwa sisikilize maneno ya watu.
Kwa hiyo utapambana.
Of course, napambana.
Oh, sawa. Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, tulikuwa tunapiga mastori na Martha na aliongea vingi kuhusu kazi zake, ya yeye ni mchapakazi, anasoma na anaendelea na shule na pia ana ndoto ya kuja kuwa daktari au nurse. Kwa hiyo maombi yenu inafaa, au sio? So guys, msikose kusubscribe, kucomment na kulike. Nyuma kamera tuko na Toto Girl Love kama mnavyojua, presenter Ga Power TV. Msikose tu follow kwenye Instagram, kwenye Facebook Ga Power TV. See you next time.